Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ama kipindi chetu kizuri cha ndoa yenye ushindi, na leo nitaenda moja kwa moja kuwa na mfululizo mkubwa kidogo wa kwa nini mateso katika ndoa. Yaani tunataka tuanze kuangalia vyanzo mbalimbali vya mateso katika ndoa. Kwa nini mateso katika ndoa? Halafu baada ya hapo tutakuja kuelezea ni vitu gani ambavyo vinaweza vikasababisha furaha katika ndoa. Lakini moja kwa moja leo niende nikaeleze chanzo ambacho cha kiroho. Tutakuja tuangalie vyanzo vya kiroho, lakini kuna vingine ni vyanzo vya kitabia, vyanzo vya kimazoea na vitu vingine mbalimbali tutakuja kuvijadili hapo. Lakini leo nataka twende kuangalia chanzo cha kiroho kinachosababisha mateso katika ndoa. Kwamba unakuta kuna tatizo linaendelea kwenye ndoa, aidha kwa mume ama kwa mke, lakini hilo tatizo halijaanzia kwenye hiyo ndoa. Hilo tatizo ni la kiroho. Kumbuka tumeshasema ya kwamba mambo ya rohoni hutatulika kwa roho. Hauwezi mambo ya rohoni ukayatatua kwa mwili. Kwa kuna mambo ya kutatua kwa mwili kwa sababu ni mambo ya mwilini, lakini kuna mambo ya kutatua kwa roho kwa sababu chanzo chake ni chanzo cha rohoni. Kwa unakuta ni lazima uingie rohoni ili uweze kuweka mambo sawa. Sasa hiki chanzo cha rohoni ni urithi ama matatizo yanayotokana na ukoo ama na kifamilia. Na haya utakuja kuyaangalia kwenye historia kwamba kuna vifungo vya kifamilia. Unakuta kuna vifungo vya kifamilia, vifungo vya kifamilia au vya kiukoo, ukoo. Kutokana na maombezi na maombi. Unajua ndio sisi tunafanya sana maombi na maombezi juu ya mambo mbalimbali, lakini pia kati ya vitu ambavyo tunakuwa tunaona mapepo yanakurupuka kwa mtu, anasema tumeifanya ndoa yake iwe ya mateso. Tumefanya ndoa yake hii imetembea kwenye ukoo, hata babu yake, hata bibi yake, hata mjomba wake, hata nani, ilikuwa ni hivyo hivyo, na sisi tumetumwa tuje tuendelee kuitesa hii ndoa. Kwa hiyo unakuta unapitia kwenye mateso na unajaribu kujichunguza, hivi mbona kuna kitu fulani, mbona kila kitu kimekaa sawa, kwa nini haya mateso yanaendelea? Kumbe lile tatizo ni la kiukoo, ni la kifamilia. Ile laana imetoka mbali, haijaanzia hapo, sio kitu cha hapo, kimetoka mbali sana, kimeanzia mbali. Kwa hiyo unakuta labda kuna matambiko, kuna mizimu, kuna uharibifu wa kichawi, kuna mambo kadha wa kadha ambayo hayajaanzia kwa, na wewe hauhusiki, na wewe wala huyajui. Lakini huko nyuma unakuta mababu alishawahi sema, wakatoa makafara na wakasema sadaka yao ni kwamba ndoa hazitakuwa zinakaa sawa, au makafara yao wakakubaliana kwamba watoto wao au ndugu zao hawatakuwa wakizaa, ama watoto wanafia tumboni, ama kuna mambo kadha wa kadha ambayo unakuta ni mapandikizi ya nguvu za giza yanayoleta shida kwenye ndoa, ama hiyo ndoa isiwe na amani kabisa. Unakuta kila unapojaribu kutafuta amani, unatafuta amani kwa akili zako zote, unajaribu hata kufanya wema, unajaribu basi kusema hata mume wangu basi nimnunulie hata nguo, unamnunulia hata suti, unamfanyia hiki, lakini amani haiji. Unaanza kujiuliza shida ni nini? Unajikuta mbona kila wakati ni ugomvi, ni ugomvi, ni tatizo ni nini? Au mbona asizae? Au mbona mimba zinaharibikia tumboni? Hivi ni nini tatizo? Unakuta ukifika miezi kadhaa unapata miscarriage, yaani mimba inatoka. Na unajaribu tena, ikifika mwezi ule ule mimba inatoka tena. Sasa tatizo ni nini? Kuna matatizo mengi yanaweza yakasababisha, lakini moja ya tatizo ambalo watu wengi huwa wanashindwa kuliangalia kwa undani na kulifanyia kazi ni hili tatizo la vifungo vya kifamilia ama vifungo vya kiukoo. Au unakuta nyi kwenye ule ukoo ama kwenye familia yenu watu wote wanaishi tu na waume, lakini hawajaolewa. Kila mtu akitaka kufanya ndoa itokee, haiwezekani. Ni kwa sababu kuna kifungo cha kifamilia kinaendelea. Sasa Mtu wa rohoni ni vyema sana ukawa mwepesi wa kuchungulia, kuangalia kwamba hivi ni nini kinaendelea hapa. Usipokuwa mwepesi wa kuangalia utashindwa kuwa na maombi yaliyo sahihi. Nilikuwa naongea siku moja kwenye ibada zetu, nikawa nasema lazima uwe mwangalifu kuangalia hivi ni ugonjwa gani unaowatesa kwenye hiyo familia. Unaweza kukuta kuna ugonjwa labda kisukari, mjomba nao, shangazi anao, sijui nani anao. Lazima wewe uupangue ili usivuke pale kwako, yani uishie huko uliko tayari fanya mauharibifu. Lakini kutoka pale kwako wewe umeshaijua kweli, nayo kweli na kuweka huru. Kutoka pale kuendelea na uzao wako, hayo magonjwa yasivuke hapo. Unayawekea mpaka katika ulimwengu wa roho kwamba haya magonjwa ambayo yamewatesa wengine kwangu hayatavuka, wala kwa watoto wangu, wala kwa uzao wangu, ni mwisho hapa. Na ndivyo hivyo hivyo katika hivi vifungo vya ukoo, ni lazima mmoja anyanyuke aseme ya kwamba mwisho leo, kwamba mwisho leo. Kama ni dada yangu, ni kaka yangu, ni mtoto wa mjomba, ni mtoto wa sio nani, wote wanaishi na wanaume, hamna ambaye amefanikiwa, hamna aliyepata mtoto. Ukipata watoto wengine shida, na unakuta kuna kasinario fulani, yani kuna vitu fulani hivi vinaendelea kwako na kwa mtoto wa mamako mdogo, yani ambao ni dada yako, na kuna dada mwingine na dada mwingine, kuna vitu fulani vinaendelea vinavyofanana. Huo unajua kabisa ya kwamba hapo ni tatizo la kiroho ambalo ni lazima mtu mmoja aingie afanye kitu cha tofauti kuhakikisha ya kwamba kile kitu kinaondoka, aidha kwako kinaondoka na kwa uzao wako. Lazima kuwe kuna boundary, kuna mpaka. Lazima mtu mmoja achole mpaka kwamba hizi laana zote za ukoo, ukoo, kutokufanikiwa kwenye ndoa, si shida zote za kwenye ndoa, si maugomvi, ugomvi wote kwenye ndoa, unaweka boundary kwamba huu ni mpaka katika ulimwengu wa roho. Unasema hizi shida hazitavuka kwangu wala kwa watoto wangu wala kwa uzao wangu, inaishia hapa, irudi huku. Mambo yote yarudi huku, yaende huku kwa waliopata basi, lakini haivuki hapa. Lazima patikane mtu mmoja wa kuchora mpaka kwamba naikomboa ndoa yangu. Na ndio maana anasema lazima tuwe tuna maombi, na tutakuwa tuna maombi nadhani kuanzia huu muda sio mrefu tutakuwa tuna maombi ya ukombozi wa ndoa, na kipindi ndani ya wiki tutakuwa tuna maombi ya ukombozi wa ndoa zetu. Moja, ukombozi wa ndoa zetu, kwa sababu vyanzo vinatofautiana, na tutadeal pia na matatizo haya ya vifungo vya kifamilia. Unakuta wewe hilo tatizo huna, sio chanzo, chanzo hakijaanzia hapo, huna hatia, ila hatia imetoka kule inakufuata. Sasa unatakiwa umuingize Kristo Yesu hapo katikati, kwa sababu Biblia inaeleza wazi ya kwamba sisi tukiwa ndani ya Kristo Yesu tumekuwa viumbe vipya. Ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Ya lazima ya kale yote yapite, lazima vitu vyote, yani kuruhusu kitu ambacho ni uharibifu kuingia kwako wakati wewe tayari umeshakuwa kiumbe kipya, sio haki. Yaani mapepo hayana haki hiyo, na tunayafukuza na tutayakemea na tutadili nayo, kwa sababu hayana haki ya kimsingi ya kuendelea kuwepo hapo. Haiwezekani ndoa yako endelee kuwa na mateso wakati tayari Kristo Yesu alishalipa gharama, na tayari wewe ni mwana wa Mungu, na tayari wewe sio wa ukoo ule. Kwa hiyo lazima ifikie kipindi ujitenge katika ulimwengu wa roho na ukoo ule. Ukoo unajitenga nao. Mimi nilishasema najitenga na kila uharibifu wa kina Myamba. Yaani mimi ninaitwa Pastor Myamba kwa jina, lakini laana zote, uharibifu wote, matambiko yote, kila aina ya mizimu ambayo mababu waliokuwa na jina hili waliyafanya, nilishajitenga nayo, sihusiki nayo. Mimi kwa upande wapo sio ukoo wao, mimi natumia tu surname, natumia tu jina, lakini laana na uharibifu ambao umebebwa ndani yao hamna, kwa sababu nishajua kabisa kwamba foundation yetu, msingi wetu huko nyuma, je, kulikuwa kuna ukuhani wowote?
Je, kulikuwa kuna jambo lolote jema ambalo nitataka niondoke nalo? Nikagundua hamna la maana hapo. Kwa hiyo nilipogundua hamna la maana, nikawaachia ukoo wao, nikawaambia mimi nimeweka mpaka, mimi nitatumia tu jina kwa taratibu za kidunia hii, lakini mimi sio ulimwengu huu, na mimi sitatembea kwenye laana hizo, natembea kwenye baraka. Kwa hiyo lazima kila mmoja asimamie hilo hata kwenye ndoa yake. Kwa hiyo maanake lazima ujiambatanishe kwenye kitu chenye faida, chenye maana. Mimi saizi tayari ni ukoo wa kikuhani, mimi tayari ni kuhani, ni mtumishi wa Bwana, ni mtumishi ambaye ni familia ya kikuhani. Kwa watoto wangu watajiambatanisha na watadai haki ya kutembea katika baraka za kikuhani, kwa sababu baba tayari ni kuhani, tayari baba ni mtumishi. Kwa hiyo watatembea kwenye hizo baraka, watatembea kwenye baraka za kitumishi kwa sababu kuna foundation imejengwa. Kama kuna msingi mbovu ambao uko ndani yangu utawatesa, lazima wajitenge nao. Ule msingi ambao ni wa maana ambao utawapeleka sehemu, lazima wajiambatanishe nao. Hauwezi ukasema sisi wakina Myamba, si kuna kitu gani? Unajivunia nini? Kuna kitu gani ambacho kimeambatana pale ambacho cha kufanya wewe ujivunie? Sasa kuna malaana mengine ambayo yamejiambatanisha kwenye koo zetu, yanatembea, yanatafuna. Unakuta kuna kitu kinamtesa mtu fulani, kinaenda kinamtesa na huyu kinamtesa, unasema yani kila mtu alifukuzwa kwenye hiyo ndoa. Shangazi alifukuzwa, mjomba sio akafukuzwa, baba mdogo baba mdogo amefukuza mke, sijui nani amefukuzwa. Yani ndoa hazidumu. Unakuta ni kitu ambacho kikichungulia hakijaanzia kwako, kimeanzia huko nyuma. Yani ni historia, ni vitu ambavyo vinaenda, vinatembea, vinavuka, vinatembea. Ukiuliza na wao pia si ajabu havijaanzia kwao, ukute vimeanzia kizazi cha tatu na cha nne huko, vinaenda vinavuka. Kumbuka saizi tuko kwenye mapinduzi ya kiimani, kwamba sasa watu wengi wana mwamko wa Kristo, Injili imeenea, Injili inapatikana kwa urahisi tofauti na zamani. Watu wa zamani walikuwa hawana Injili, hawana Mungu. Kwa hiyo wao miungu yao haikuwa Mungu wetu wa sasa. Wao walikuwa na miungu yao, na leo tunaye Mungu wetu. Sasa ni namna gani utajitenga kule? Ni kuamua kusema kwa jina la Yesu, mimi sipo tena kwenye ule ukoo. Laana za ule ukoo, matabu za ule ukoo, shida za ule ukoo, mimi sijui imeanzia wapi, lakini najitenga nayo. Ninajitenga nayo kuanzia leo. Mimi sio wa ukoo ule, laana sio za ukoo ule. Sasa kama kuna ukoo wa kikuhani, unakuta kuna watu wengine wana baraka za kikuhani. Unakuta kwenye huo ukoo kuna wachungaji, kuna walimu, kuna wainjilisti, kuna manabii wako humo. Amebahatika, amepata neema kuzaliwa kwenye ukoo wa namna hiyo. Unaanza kuona hata ile neema inaanza kutembea, neema inatembea. Sasa unaanza kutembea kwenye ile neema. Lakini je, kama wewe umezaliwa kwenye ukoo ya uharibifu, haiwezekani. Ni lazima huo uharibifu tuachane nao. Ndoa nyingi unakuta aidha ni mke ama mme mmoja, kuna misingi mibovu. Yamkini mwanaume huyo baba yake alikuwa ni mtu wa kuwa na wanawake wengi, ana wanawake wengi. Babu yake pia unakuta alikuwa na wanawake wengi. Unakuta babu alikuwa na wanawake 8. Babu yake alikuwa na wanawake 12. Halafu yeye baba yake ana wake 8 au 6. Sasa unakuta ni kitu hicho kinaendelea, na yeye huyu akija hawezi tulia na mke mmoja, ni mpaka ajitenge na ile spirit, la sivyo atajikuta tu hawezi ridhika na wewe. Atatamani awe na mke mwingine, atatamani na house girl akija naye awe ni mke wake, atatamani na house girl wa nyumba ya pili naye awe wake, mke wa nyumba ya pili naye anaona kama ni mke wake, atapita huyu mbona naye kama wa kwangu. Unajikuta ni kitu ambacho kimekamata, ni lazima king'oke. Kiking'oka kile kitu, huyu mtu ndio ataridhika kuwa na mtu mmoja, ataridhika kuwa na mke mmoja, ataridhika kuwa na mume mmoja. Kwa vitu vyote hivyo ni lazima, na viko pande zote, ni lazima tuvishughulike navyo, na lazima watu wawe huru. Na nataka leo usimame, omba kwa ajili ya hii, kemea. Kemea kwa mke wako, kemea kwa mume wako. Jitenge na familia ya uharibifu unaopita kwenye familia. Jitenge na laana zile, jichunguze, angalia kama kuna uharibifu huko nyuma ambao unadhani unaweza ukavuka.
Deal now, omba, kemea, vunja. Halafu tutakapoanza wiki hii ya maombi ya kukomboa ndoa, tutaendeleza pale ambapo wewe umeanzia, tutavunja, na ninakuhakikishia utaona ndoa ikipona, utaona hali ya utulivu. Yamkini umekuwa ukilia mume wako atulii, na kuhakikishia utamuona akitulia, utamuona saa moja akiwa nyumbani, utamuona akifurahia kuwepo nyumbani. Unaona sio mtu wa kupenda mambo fulani, utamuona. Kwa hiyo vyanzo hicho cha mateso, na hakika kabisa leo utaenda kushughulika nacho, na mwisho wa siku kila kitu kitakaa sawa. Mungu akubariki. Tuonane tena wakati mwingine kwa ajili ya kipindi kingine. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, nasema asante kwa ajili ya kipindi kizuri ambacho umetupa. Naenda kinyume na kila laana zilizosababisha ndoa nyingi kukosa amani. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninatenga laana zile katika ndoa kwa jina la Yesu. Yamkini kuna matambiko, kuna mapepo ambayo yalitumwa yaje yaendelee kutoka kizazi hata kizazi kuleta uharibifu katika ndoa. Katika jina la Yesu, kama mtumishi wako, nabii wako, ninatamka na iwe mwisho kwa anayeniangalia siku ya leo, iwe mwisho wa uharibifu. Ninamtenga kwa jina la Yesu, ninamtenga na uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Pokea uzima kwenye ndoa yako, pokea ushindi kwenye ndoa yako, pokea amani kwenye ndoa yako, pokea furaha kwenye ndoa yako, furahia ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Uwe mshindi, mafuta ya ushindi yakawe juu yako katika jina la Yesu. Ninakutenga na mateso katika ndoa hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Ninaikomboa ndoa hiyo katika vifungo vyote kwa jina la Yesu, na uwe huru. Natamka neno la kinabii, uwe huru katika ndoa, furaha iingie, mateso yaondoke, magomvi yaondoke, shida ziondoke. Furahia ndoa yako. Ninaita furaha katika ndoa hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa rehema na neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Ipokee, pokea, pokea, pokea furaha, pokea furaha. Kiri ndani ya moyo wako, sema ninaipokea furaha, napokea amani, napokea ushindi, napokea nguvu, napokea utulivu kwenye ndoa yangu. Endelea kuomba, endelea kukiri, na ikiwezekana ingia kwenye maombi na wewe. Mungu akubariki sana na uwe na usiku mwema. Amen.